Mtumishi wangu atakuwa juu mara ya kwanza, juu mara ya pili, juu sana mara tatu. Maana yake adui yangu atakuwa chini mara moja, chini mara mbili, chini sana mara tatu. Haujanielewa? Oh, haujanielewa. Baba wanao hawajanielewa. Haujanielewa. Hebu nitumie kipi? Nasema hivi, imeandikwa mtumishi wangu atakuwa juu mara moja, juu mara mbili. Biblia inasema juu sana mara tatu. Kwa hiyo maana yake kama mimi nitaenda juu sana mara tatu, adui yangu ataenda wapi? Chini mara tatu. Natangaza katika jina la Yesu. Nasema waliokuwa na kufuatilia washuke chini mara moja, chini mara mbili, chini mara tatu. Nipe ameni nzuri katika jina la Yesu. Ninaona shangazi mtu anashuka chini mara moja, chini mara mbili, chini mara tatu. Naona wachawi walikuwa wanakuzuia usipige hatua, wanashuka chini mara moja, chini mara mbili, chini mara tatu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. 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 Hebu tulia, nikupe kitu kingine. Kama Mungu anasema mimi ni yule yule leo, jana, sasa shetani yeye yuko wapi? Safi sana. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Sikiliza, anasema Mungu ni yule yule wa leo, jana na hata milele. Kwa hiyo shetani sehemu yake iko wapi? Shetani sehemu yake iko wapi? Adui zako atashuka chini mara ya kwanza, chini mara ya pili, chini mara ya tatu. Haleluya! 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 Gonga na jirani yako, mwambie wa jana si wa leo. Mwambie wa jana si wa leo. Mwambie wa kulialia yule si wa leo. Wa maumivu yule sio wa leo. Nipe makofi mazuri na baraka za Bwana zimiminuke. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Bwana. Ninaona mafuta ya kufunguliwa watu jioni ya leo. Watenda kazi muwe tayari, kwa sababu leo itakuwa hatari mno. Nakwambia leo itakuwa hatari mno. Nilikwambia Jumatano kwamba tutatembea mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa, nchi kwa nchi. Woo! Haleluya! Haleluya! Sikiliza, kama walikuficha kwenye mtaa, tunafika kwenye mtaa leo. Wakikuficha kwenye nyumba, tunafika kwenye nyumba leo. Kama ni kwenye kata, tutaingia kwenye kata leo. Kama ni wilayani, tutaingia wilayani leo. Kama ni katika mkoa, tunaingia leo. Kama ni kwenye nchi, tunaingia leo. Sema amina. Keti sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mpe jirani yako high five, mwambie umebarikiwa sana. Mpe high five, mwambie umebarikiwa sana. Amen. Madini ya kila aina. Sasa Bwana anatamani kufanya jambo la ajabu sana katika maisha yetu. Mtu hajasema amen. Mwaka jana tulifanya siku 3, Mungu akafanya vitu vya ajabu. Mwaka huu ni siku 8, Bwana atafanya zaidi. Nasema Bwana atafanya zaidi. Kwa sababu baada ya maombi haya wale walikuwa waitwi makazini wataanza kuitwa. Wataitwa makazini. Wale ambayo wanayodai hela zao sana, umedai sana, Bwana atagusa mioyo za watu. Hela yako itakuja katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Sasa tusome katika Zaburi 115 mstari wa 16. Amen. Biblia inasemaje? Naomba tusimame kwa kuheshimu neno la Bwana tunaposoma kwa utukufu wa jina la Yesu. Biblia yangu inasema hivi, tusome wote wenye Biblia kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Tusome pamoja kwa jina la Yesu. Twende. Mbingu ni mbingu za Bwana. Mbingu ni mbingu za Bwana. Hivi mbingu ni za wanadamu? Mbingu ni za malaika? Mbingu ni za nani? Za Bwana. Amen. Wamesema mbingu ni za malaika. Mbingu sio za Gabriel. Mbingu si za Mikaeli. Mbingu ni mbingu za Bwana. Amen. Bali nchi amewapa wanadamu. Kawapa wachawi. Kawapa waganga.
Kawapa washirikina, kawapa watu wa Freemason, kawapa wa Illuminati, kawapa wale wazinzi, sio? Amewapa nchi wana. Mbingu ni za Bwana, lakini nchi ni kawapa mwanadamu. Ni nani? Oh, safi sana. Shangilia kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo mbingu ni za Mungu, nchi ni ya kwako. Oh, nchi ni ya kwako. Nchi akawapa wanadamu. Wanadamu ni wakina nani? Mimi hapa. Mimi ni mwanadamu. Kwa hiyo Mungu kanipa. Oh, keti sasa. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Somo langu linasema kujungamanisha na uchumi wa nchi, na zaidi ni nchi ya Tanzania. Mtu mmoja anasema amen. Napenda pia kumshukuru Pastor Jennifer, mshukuru sana, ni mtoto wa imani wa Bishop Mary. Oh, Bishop Mary, naomba tena ugeuke mtumishi wa Bwana wakuone tena vizuri. Ni mtoto wa imani wa Bishop Mary, ni mtoto wake wa imani. Baada nilipotoka kijijini kwetu pale, nilifika pale akanipokea wakati ule, nikafika pale ningali na Kiswahili moja hivi nasema kuya pale, kuya hapa pale wewe. Ningali na hicho. Kwa hiyo nikaimba praise pale pamoja naye pia akiwa kiongozi. Kwa hiyo baada ya muda neema ikafika, basi ilibidi nichukue njia nyingine ambayo inatuunganisha tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimefurahi uwepo wako sana, kufikizie mama yetu salamu ya kwamba tunampenda kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Okay, mbingu ni za Bwana, ila nchi au ardhi. Naposema ardhi, utaanza kusikiliza katika kuongea kwangu nikitaja ardhi au nataja nchi, isikusumbue. Nchi na ardhi ni kitu kimoja tu katika Biblia. Mtu mmoja anasema amen. Kwa sababu nchi ni ardhi yote yenye mipaka. Nchi ni ardhi yote yenye mipaka. Ardhi yote yenye mipaka. Nchi ya Tanzania ni ardhi yenye mipaka na Kenya, ardhi yenye mipaka na Msumbiji, ardhi yenye mipaka na Malawi, ardhi yenye mipaka na DRC. Kwa hiyo ni mipaka yenye mpaka na Zambia. Kwa hiyo ndiyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nchi ni ardhi yote yenye mipaka. Jina la Yesu barikiwe sana. Sasa Biblia inasema mbingu ni za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo ardhi yote yenye mipaka, Mungu amewachagua watu maalum wanayoweza wakaishi katika hiyo nchi. Kwa hiyo wewe kujikuta Tanzania si bahati mbaya, ni kwa sababu Mungu amekuchagua wewe kuwa Mtanzania. Furahia kuwa Mtanzania katika jina la Yesu Kristo. Bwana hujashangilia vizuri. Wewe ndo wale wanasema ilikuwa hata vizuri nizaliwe mbwa Marekani. Hapana, wewe Mungu amekuchagua kuwa Mtanzania, kakupa ngozi ulionayo nzuri. Ile ngozi ulionayo ni nzuri. Mungu amekuchagua akasema nitakuweka Tanzania. Kuna watu wengine Mungu ameweka Zambia, wengine Mungu ameweka Uganda, wengine Mungu ameweka DRC, lakini wewe Bwana amekuchagua ili uwe Mtanzania. Mshukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mtanzania. Mshukuru Bwana kwa sababu wewe ni Mtanzania. Hakuna nchi nzuri kuliko nchi ya Tanzania. Narudia tena, hakuna nchi nzuri duniani hapa kuliko nchi ya Tanzania. Kwa sababu Mungu alijua kwa nini amekupa Tanzania, kwa sababu anajua wewe ni wa thamani sana, ndio maana amekupa Tanzania. Ndio maana amekupa Tanzania. Sema asante Yesu kwa kunipa Tanzania. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kinachonifurahisha ni kwamba Biblia haijasema ya kwamba nchi amewapa malaika, hajasema nchi amewapa wachawi, hajasema nchi amewapa washirikina, hajawapa mapepo, hajamupa Lucifer nchi. Anasema nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo nchi amewapa kulumbili. Kwa hiyo yoyote anayotembea na miguu yake miwili, Bwana amekupa hiyo nchi. Sasa swali ni kuuliza, ni kwa nini Mungu amekupa hiyo nchi? Mtu mmoja anasema amen. Kwa nini Mungu amekupa hiyo nchi? Mungu amewapa nchi wanadamu kwa sababu gani? Tusome katika kitabu cha Mwanzo 2:15. Ulize jirani yako, unajua kwa nini Mungu amekupa nchi?
Bwana Mungu akamtoa huyu mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Afanyeje? Ailime na kuitunza. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo Mungu akamupa Adamu, mtu wa kwanza Mungu aliyompa nchi ni Adamu, lakini alimupa kwa jambo moja, alime ardhi na kuitunza. Wanaposema kulima tayari tumeelewa. Kuitumia, manake kuhudumia hiyo nchi. Mtu mmoja asema amen. Kuitumia hiyo nchi na pia aitunze. Kwa nini aitunze? Ninapojiuliza swali ni kwamba Mungu anasema ili atunze nchi, maana yake ili alinde nchi. Kwa hiyo Mungu ametupa sisi nchi kusudi tuilime hiyo nchi na zaidi ya yote tuitunze hiyo nchi. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali ya kawaida tunajua kwamba wakulima ni watu, wanapotaja mkulima ni mtu ambaye mwenye uwezo wa kupanda, mwenye uwezo wa kuvuna. Mtu mmoja anasema amen. Mwenye uwezo wa kupalalia, mwenye uwezo wa kuondoa majani, mwenye uwezo wa kutengeneza nchi. Kwa hiyo Mungu ametupa nchi ili kwamba tuiweke sawa. Katika hili nataka nikwambie kitu kimoja. Unahitaji kutengeneza hata mazingira unayoishi pia. Usisubirie mpaka Mungu aje kukuletea kwa ndoto ya kwamba toa majani yaliyo mbele ya nyumba yako. Toa tu majani, hata kama wewe umekodi kile chumba ulichonacho, majani yale ondoa tu, kwa sababu Mungu amekupa nchi ili uitunze. Mtu mmoja anasema amen. Oh. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema kuilima nchi na kuitunza pia nchi. Kwa hiyo kulima ardhi na kuitunza pia ardhi. Kwa nini tutatunza ardhi? Kama kuna haja ya kutunza kitu, maana yake kinaweza kikapotea. Wakisema tunza kitu hiki, maana yake kinaweza kikapotea. Kwa hiyo Mungu alitaka kumwambia Adam ya kwamba uwe makini, nilichokupa kinaweza kikapotea. Lazima uwe na uwezo wa kukitetea, uwe na nguvu ya kutetea nilichokupa. Hivyo unajua ya kwamba inahitaji utetee nchi ya Tanzania. Hawezi ukakubali kabisa waasi waingie nyumbani kwako, hata kama watakupa milioni ya fedha, ili wewe kuanzisha vurugu au kufanya kitu chochote kibovu kwa ajili ya nchi yako. Usikubali. Mungu amekupa nchi kwa ajili ya wewe kuilinda. Mlinzi wa kwanza wa nchi ni wewe. Oh. Nasema mlinzi wa kwanza wa nchi ni wewe. Mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Anasema tunze hiyo nchi kwa sababu kuna watu, kwa sababu kuna roho itakayokuja kwa ajili ya kukunyang'anya. Kumbuka katika hiyo ardhi kuna vitu vilivyomea. Ndani ya hiyo ardhi kuna miti mizuri, kuna ni hiyo bustani nzuri, kuna miti mizuri katika ile bustani. Kumbuka kulikuwa na mito ya dhahabu ndani ya hiyo bustani, manake kuna utajiri ndani ya hiyo nchi. Sasa Mungu anamwambia Adamu, lazima ulinde hiyo nchi. Mtu mmoja anasema amen. Nchi ya Tanzania ina petroli kwa ajili yako, lakini itakuwa kuwaje? Tutaomba jioni ya leo, Bwana atafanya miujiza yake. Kama alikuwa na uwezo wa kumchagua Daudi aliyokuwa hajasoma kabisa akamfanya kuwa kiongozi, Bwana ana uwezo wa kukuunganisha na watu wenye tenda ya dhahabu, watu wanayofanya kwenye kampuni za dhahabu, kampuni ya madini. Haujanyelewa. Hata kama wewe ni mwanamke basi, hata kama hujasoma, Mungu atakuunganisha na wanayosuuza madini. Hata uzuri wako utakuwa ni chanzo cha wanaume wanayouza madini kusogea kwako. Ukisema amina, baraka za Bwana sogea kwako. Sijasomea mambo ya madini, lakini naweza nikaolewa na anayomiliki migodi ya madini. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Oh, shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Nchi ya Tanzania ikupe unono wake katika jina la Yesu. Kuna mtu amenyelewa vizuri? Mwanzo 27 mstari wa 28. Mwanzo 27 mstari wa 28. Biblia inasema, Mungu nakupe ya umande wa mbingu, ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Kwa hiyo Mungu akikupe manono yake ya nchi, ardhi itoe manono haya. Unaona, anasema mbingu ikupe umande, mbingu ikupe neema yake, lakini ardhi ikupe mafuta, ardhi ikupe mafanikio yake. Haujanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo Mungu anapokujibu, anachokifanya ni kwamba anatikisa nchi hiyo, nchi iwe msaada kwako. Jina la Yesu libarikiwe sana. Mungu akijibu maombi yako ya ndoa, atatikisa moyo wa mwanaume mmoja mahali ambapo alipokaa, Atabadilisha njia yake zote mpaka akutane na wewe, na kisha kuona sura yako tu anasema wewe ndio wewe, hakuna mwingine. Maana yake Bwana, mbingu imeachilia umande, imeachilia neno lake ndani ya huyu mtu ili akutane na wewe. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Bwana afanye neema. Nahitaji Baba nikutanishe na watu wenye hela katika nchi ya Tanzania watakayofanya huduma hii iende TV, ifike television, ingie kwenye maredio, ingie. Baba, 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 tikisa, tikisa, tikisa. Baba, tikisa, tikisa. Ndio maana Mungu anasemaje? Anasema nitatikisa mataifa, zahabu zitakuja kwako. Hajasema nitatikisa mbingu, zahabu zitakuja. Anasema nitatikisa nchi na zahabu zitakuja. Nitatikisa nchi na fedha zitakuja. Acha Bwana atikise nchi kwa ajili yako. Acha Bwana atikise nchi kwa ajili yako. Acha Bwana atikise nchi ya Tanzania kwa ajili yako. Acha Bwana atikise nchi ya Tanzania kwa ajili yako. Mali pale pale watu wanasema wafanikiwe, pale pale watu wanasema watu waendelee, pale pale watu wanasema hakuna biashara. Yesu akitikisa hiyo nchi, wateja wanakuja. Yesu akitikisa hiyo nchi, wateja wanaingia. Yesu si ni pale pale wanaposema kwenye ule ukoo watu waolewe, katika ile nyumba ambayo hawajawahi kuja kutoa mahali. Yesu akitikisa nchi, watu wataingia. Yesu akitikisa nchi, watu wataingia. Jioni ya leo sema Baba, tikisa nchi yangu. Ukisema vizuri, unaona unachipuka chipuka. Sema Baba, tikisa nchi yangu. Aya. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Utajiri wako uko hapa Tanzania. Maendeleo yako yuko hapa Tanzania. Kila kitu kiko hapa katika hiyo nchi ya Tanzania. Mtu mmoja anasema amen. Ndio maana wazungu wanatoka mbali wanakuja Tanzania kununua dhahabu, kununua Tanzanite kwa sababu wanajua. Mtu mmoja anasema amen. Mungu afanye neema hii jioni ya leo, mambo yote yatakuwa sawa. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Mtu mmoja anasema amen. Nafanyaje ili kwamba ardhi inipe unono wake? Hapa sasa, namna gani naweza nikafanye ili ardhi inipe unono wake? Nafanyaje ili nchi inipe unono wake? Kitu gani naweza nikatenda ili ardhi inipe unono wake? Yeremia 29 mstari wa 4 hadi wa 5. Sasa nitafanyaje? Vyote ninavyovianzisha hapa viendi. Nimejaribu chapati haiendi, nimechoma mandazi hayaendi, nimeanza yenyewe mgao wenyewe, nimekula mwenyewe na watoto wangu, kile kitu nilichoanzisha kule kinachoenda. Sasa nafanyaje? Amen. Nakupa hicho kitu kitakachotusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 29 mstari wa 5, mstari wa 4 hadi wa 7. Biblia inasema Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli anawaambia hivi, watu wote mliochukuliwa mateka niliwafanya mchukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani, mkale matunda yake, oweni wake, mkazae wana na mabinti, kawezesheni wake wana wenu, mkawaozeshe wanaume binti zenu, wazae wana na binti, wakaongezeke huko, wala wasipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimeufanya umechukuliwa mateka, mkaombe kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huu nyinyi mtapata amani. Okay, tazama, mafanikio katika nchi si ufahamu tulionao, si shule tuliyosoma. Nina vyeti, nina hivi, sawa, ni vizuri sana, lakini ili kufanikiwa katika nchi, jambo la kwanza Mungu anayosema, nasema kautakieni amani ule mji. Kutakia amani maana yake nini? Nikisema hivi ya kwamba Mwalimu Magota nakutakia amani, maana yake napenda uwe na amani. Naweza nikasema Pastor Jennifer nakutakia uwe na furaha, maana yake nia yangu ni wewe uwe na furaha. Aha. Kumbe Mungu anachosema ni kwamba takia nchi kile unachotaka iwe. Kwa hiyo ukitaka nchi iwe baraka kwako, itakie baraka. Maana yake sema hivi, ninatakia nchi. Mfano sasa, kila mmoja ametoka mahali pa kwake. Amen. Nitataja mimi Mzinga. Ninatakia ardhi ya Mzinga amani ili nifanikiwe katika hiyo ardhi. Katika hiyo ardhi nitafanikiwa, katika hiyo ardhi nitaendelea. Chochote nitakachokifanya kwenye hiyo ardhi nitafaulu. Unapotakia nchi amani, nchi inatoa unono kwa ajili yako. Oh. Angalia, unapoitakia nchi amani, nchi inatoa mafuta kwa ajili yako. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unajua zamani walikuwa wananiambia hivi, eti Mzinga unaenda kuanzisha huduma Mzinga, Mzinga kule kuna kitu gani? Kule kwa walevi na kwa wapiga ngoma vigodoro kitu gani huko? Hivi kule ndo unaenda kuanzisha huduma? Achana na kule Mzinga, njoo huko Tegeta huko. Ule mchungaji ananiambia njoo Tegeta huko, nitakupa ukumbi mkubwa na huduma ulionayo nitakupa ukumbi, utaanzisha huko. Nini na nikula hakuna kitu. Wale wanauza tembele mia mia, mia mia na 200 watafanya kitu gani? Lakini nilipokuwa kwenye maombi nasema ardhi ya Mzinga ni baraka kwa ajili yako. Ardhi ya Mzinga ni baraka kwa ajili yako. Ardhi ya Mzinga ni baraka kwa ajili yako. Nilikuwa nasema ardhi ya Mzinga inipe unono wake. Ardhi ya Mzinga nipe unono ulionao. Nipe unono ulionao. Haleluya! Na leo tuko maelfu kwa sababu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nilijua kutumia ardhi, na mimi nakuomba kuanzia sasa, nenda uongee na ardhi yako mahali unapofanyia biashara. Nenda ongea na ardhi yako mahali unapofanyia kazi. Nenda ongea na ardhi yako mahali pote ambapo unapofanyia kazi yako. Mahali pale utasema ardhi wewe, kwa njia ya ardhi hii, hapa hapa ninapofanyia kazi ndipo nitajengea nyumba, hapa hapa ninapofanyia kazi, hapa ndipo nitakapofanikiwa. Hiyo ardhi ni baraka kwa ajili yangu. Hata kama watu haolewi Mzinga, mimi nitaolewa. Hiyo ardhi ina ndoa yangu, haujanielewa. Hiyo ardhi ina ndoa yangu, hiyo ardhi ina kazi yangu, hiyo ardhi ina maendeleo yangu, hiyo ardhi. Unapobariki ardhi, ardhi inafurahi, inakupa baraka yayo. Unapobariki ardhi, ardhi inafurahi, inakupa baraka yayo. Lakini ukisema hapa Mzinga watu haolewake, hautaolewa kweli kweli. Ardhi inakataa, haitakupa mwanaume, itakunyima. Lakini ukisema hapa hapa Mzinga nitaolewa, haujanielewa. Hapa hapa Mzinga nitafanikiwa, utaona mpenyo katika maisha yako. Takia ardhi amani, utaona baraka zinakuja kwako. Anasema kautakieni ule mji amani, kautakieni amani. Ongelesha vizuri, ongea na ardhi. Mtu mmoja anasema amen. Kautakieni amani mji ule ambao nimeufanya mchukuliwe mateka, ukaombee kwa Bwana. Lini umeombea ardhi yako? Ndio maana niko mahali hapo kwa ajili ya kulisha. Unahitaji kuombea ardhi yako. Ninaibariki hiyo ardhi. Ardhi Mungu alionipa. Mungu anajua kwa nini niko Mzinga. Mungu anajua kwa nini niko Temeke. Mungu anajua kwa nini niko sijui niko Gongo la Mboto sijui wapi. Mungu wangu unajua kwa nini umenipa ardhi ya Kariakoo nifanye biashara. Hiyo ardhi ni ardhi ya baraka kwangu. Hiyo ardhi ni ardhi ya maendeleo kwangu. Chochote nitakachokifanya kwenye ardhi kitaendelea. Chochote nitakachofanya kwenye hiyo ardhi kitafanikiwa. Chochote nitakachofanya kwenye hiyo ardhi kitaonekana. Chochote nitakachouza kitanunuliwa. Kwa sababu hiyo ardhi ni baraka kwa ajili yangu. Naibariki ardhi yangu, naibariki hiyo ardhi, nabariki ardhi. Unapoibariki ardhi, hata kama wachawi wa kwenu watainukaje, wakifika kwenye hiyo ardhi watakuta ulinzi wa baraka, kwa sababu baraka ni ngao inayozuia laana isiingie kwa mtu. Hapo unaanza kunyelewa. Ndio maana wache watu, kuna watu wanahitaji kutafuta vitu wavizike kwenye ardhi ili vivute wateja. Kuna mtu ananielewa? Na wale wale pia watanena hivyo, biashara yangu ionekane, watu waje kwa wingi, sijui nini, wataongea wao wenyewe wanajua. Lakini sisi tunautakia kwanza amani mji. Sikiliza, wanaposema takia ule mji amani, manake ule mji una vurugu. Unatakiaje amani? Manake palipo amani, wakisema taja amani, manake mahali pale hapana amani, manake sehemu ile pana ugomvi. Ardhi inaweza ikagombana na mtu. Nataka unielewe vizuri. Ardhi inaweza ikagombana na wewe. Ardhi, unajua mtu mmoja alikuwa anasema, niseme tu, anasema kwamba yani nikiwa nje na mfano, nikiwa nje na Mzinga, yani najiona niko salama mpaka watu wengine hata kama hajaolewa jamani, wengine oh, dada nzuri dada, yani mtu mwenyewe ana enjoy ya moyo unakaa sehemu nyingine, jamani napendwa jamani. Lakini akishaingia tu Mzinga anasikia kama kuna kiruru fulani kimemvaa. Manake hiyo ardhi ya Mzinga ni chuki, kuna ugomvi kati ya wewe na hiyo ardhi. Mtu anafanya biashara nje ya Mzinga anaweza akafanikiwa. Mtu akiwa nje hata akipata mchumba kabisa, akiwa nje wanaongea vizuri, siku atamleta mchumba nyumbani tu anakimbia ardhi yenu. Kuna mtu amenyelewa vizuri ardhi, manake hiyo ardhi wamekufarakanisha wewe na hiyo ardhi. Utaiona katika Biblia, wamekufarakanisha wewe na hiyo ardhi. Kwa hiyo wewe na ardhi mko katika ugomvi. Ndio maana Biblia inasema takia amani mji ule, kwa sababu ule mji kwanza hauna amani. Unapotakia amani ndipo utaishi kwa amani mahali pale. Utakaponena amani kwa ajili ya hiyo ardhi ndipo utakapoendelea. Utakapotanguliza amani ndipo baraka Zako zitafunguliwa. Mtu mmoja anasema amen. Okay, ardhi inaweza, mtu anaweza akafananisha na ardhi yake. Tusome Yeremia 22 mstari wa 29 hadi 30. Angalia, tusome hapo vizuri. Biblia inasemaje? E nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Umenyelewa vizuri? Umenyelewa vizuri? Siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake watakayofanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Sikiliza, anasema andika nchi, nchi. Mtu anaweza akalaani nchi, nchi ya Mzinga. Sikiliza, katika hiyo nchi ya Mzinga, mtaa yote hakuna mwanamke atakayeolewa, wote watatiwa mimba tu. Nchi, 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 sikiliza, na nchi nasikia wanakufarakanisha na nchi. Nchi, sikiliza, katika hiyo anga hakuna mtu ataanza kujenga nyumba na akamaliza. Nchi, sikiliza, Biblia inasema, sikiliza vizuri, Bwana asema hivi, andika habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Nchi, sikiliza, mtu huyu, familia hii isije ikafanikiwa mpaka watakapokufa, wakiwa katika hiyo nchi, wakiwa katika wilaya hii, wakiwa katika ukoo huu, hawawezi wakafanikiwa. Nchi iwe chuki kwa ajili yao. Kwa hiyo manake nchi inaweza ikawa adui yako. Angalia hapa Biblia inavyosema, andika nchi. Nchi inaweza ikakugombanisha usifanikiwe. Nchi unayoona, aliyonena tu neno akanena na akaondoka, akanena na akaondoka. Mtu yoyote anayeishi katika hiyo uwanja, katika kiwanja hiki, yoyote anayeishi katika hiki kiwanja, akaja usiku akawanga hapo, yoyote huyu anayeishi katika hiki kiwanja, nami ninatangaza ya kwamba kuanzia sasa, akitoka tu hapa akakanyanga hiyo ardhi yake, akitoka tu pale nje, mikosi, hakuna watu wateka kwenye kiwanja hiki na wakaendelea. Kweli wanayoingia wote wanafeli. Ardhi, maneno katika mtu amenyelewa vizuri. Mtu mmoja anasema amen. Andika, mtu huyu hatafanikiwa siku zote, hawezi akafanikiwa siku zote, wala hakuna mtu anaweza akakaa kwenye kiti cha uongozi, hakuna mtu anaweza akaongoza, hakuna mtu anaweza akaonekana, hakuna mtu anaweza wakasema hey, ukoo wa mtu fulani huyu jamani, ndugu yake kabisa kabisa. Hamna mtu yoyote anaweza naye akawa picha kwa ajili ya ndugu zake. Ukoo mzima, nchi imebanwa, nchi imefungwa. Wakikufarakanisha na nchi ni hatari sana, kwa sababu katika hiyo nchi unayoishi, nyumba ile unayoishi, biashara mali unapofanya, wakikufarakanisha na ardhi ya mali unapofanyia biashara ni hatari sana. Utafunga biashara, utakimbia, utarudi nyumbani kwako. Wakikufarakanisha na nyumba, utaacha ndoa, utakimbia, utaona mambo kuwa machungu, kwa sababu ardhi imekuchukia. Lakini jioni ya leo, wewe ulikuwa umeshaamua kuondoka kwako, hautaondoka. Tutaombea nchi itakuwa na amani. Wakisha kuweka uchawi wao, kweli atakanyanga, ila havitafanikiwa, kwa sababu ardhi itameza sumu yote, ardhi itavuta sumu yote, itakataa kuingia kwenye ugomvi na wewe, itakataa kukuona unaumia. Ardhi inapenda watu wanayoibariki. Unapoibariki ndio inatoa mafuta. Sifa ya ardhi ni nini na sifa ya shamba ni nini? Angalia, wanaona uzuri wa shamba kwa mimea iliyomo ndani, wanaona uzuri wa shamba kwa vilivyopandwa ndani. Ndio maana mtu anaweza kusema shamba lake tuba sana, ni kwa sababu ya mahindi yaliyopandwa yaliyotoka vizuri. Kwa hiyo maana yake unaposema ana shamba nzuri, maana yake sifa si katika mahindi yaliyotoka, ni katika ardhi. Kwa hiyo unapokuwa na tabia ya kubariki nchi, eti sisi ndio tumekuja kusindikiza wengine duniani. Kweli umekuja kutusindikiza mwenzangu, umekuja kutusindikiza. Sisi ndio tumekuja kuwasindikiza. Ni kweli umekuja kutusindikiza. Unajua nchi itafanyaje? Itakulazimisha mpaka uwasindikize watu. Dada moja siku moja alikuwa anashuhudia, anasema siku moja nilicheza kwenye sherehe za watu sana. Kwa siku moja nikasema paka lini mimi nitacheza sherehe ya watu? Yaani sherehe kitu nasema ule dada anajua kucheza yule. Yaani kila sherehe wanamtafuta. Kacheza sherehe ya marafiki, ya mashosi wote wakole, akasema lini na mimi nitacheza kwenye, watanichezea pia kwenye sherehe. Akasema kwanza leo sitacheza tena kwenye sherehe ya mtu. Natamani Mungu na wao wanichezee kwenye sherehe yangu. Mwezi haukumalizika akaolewa pia. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Wewe ndio wanakuitaga bingwa tu wa kucheza. Lazima utamke vitu vizuri kwa ajili ya nchi. Ongee vizuri kwa ajili ya nchi. Nchi itakupa mafuta, itakupa maendeleo, itakupa faida. Mtu mmoja anasema amen. Nchi nayo inachoka. Hapa sasa ni ardhi iwe inachoka, ardhi inachoka, nchi inachoka, nchi inachoka. Amen. Haya, tusome kitabu Walawi 18 mstari wa 20. Samahani, Kutoka 23 mstari wa samahani, Kutoka 23 mstari wa 10, walioandika Walawi walisifu. Mstari wa 10 hadi 11. Biblia inasema utapanda mbegu katika nchi yako muda wa miaka 6 na kuvuna maongeo yake, lakini mwaka wa 7 utaacha nchi ipumzike. Nchi inafanyaje jamani? Nchi inachoka. Moses, umeelewa? Nchi inachoka. Nchi inachoka. Unajua nchi, ardhi ikichoka wachawi haitoi matunda tena. Mti wa miembe uliokuwa unatoa matunda ukisha kuchoka wachawi hautoi tena matunda. Ardhi inachoka. Mali wanapofanya kafara zaidi, maendeleo yanafunga. Nchi huwa inachoka. Anasema utaacha nchi ipumzike, maanake nchi inachoka. Sikiliza, na kutulia. Utaacha nchi ipumzike na kutulia. Kwa hiyo nchi pia inachoka. Nchi pia inahitaji ipumzike. Kwa katika ulimwengu wa roho, jambo hili lifungue masikio yako vizuri. Jambo hili lifanye nguvu yako sasa uelewe ya kwamba usione ardhi kama nchi unavyoiona, usione tu kawaida. Nchi unayoiona ni mfumo wa mtu kabisa, mtu mzima anayotembea, anayosikia, anayoelewa. Anasema nchi pia inachoka, inahitaji kutulia. Ninatamani ya kwamba nchi yako ikachoke kwa wingi ambao wa laana ambayo waliotamka juu yako, ichoke kabisa kusema hapana, nimechoka kubeba laana ya hao watu. Nimechoka kabisa, na mimi nimechoka, hebu niacheni nitulie na mimi. Mmemtaja sana huyu dada mahali hapa kila siku kila muda. Huyu mama unamtaja sana kila siku na kila muda. Huyu baba unamtaja sana kila siku. Nimechoka, nimechoka, nimechoka. Nahitaji na mimi, nahitaji nimupe amani yake, nahitaji nimupe furaha yake. Nchi yao mahali popote wanapokuwa wanakutaja, nchi yoyote wanapokuwa wamekusanyika wanakutaja, katika jina la Yesu, kwa neno hili nchi ikachoke, ichoke, ichoke, iwaambie tumechoka. Nchi iwaambie nimechoka, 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 nimechoka. Sihitaji tena kufunga maisha ya huyu mtu, nimechoka. Sihitaji kufunga ndoa ya huyu mtu tena, nimechoka. Sihitaji kufunga tena maisha ya huyu mtu, nimechoka, nimechoka, nimechoka. Niacheni nitulie sasa, nimechoka. Mtu mmoja anasema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Popote ambapo wanapokutaja, iwe ni chini ya bahari, iwe ni chini ya mito, popote ambapo palipo tu na ardhi, nasema mahali pale nchi iseme nimechoka, nahitaji kupumua. Nimechoka, nahitaji kupumua. Mali walipofunga fedha yako, ile nchi iseme nimechoka, nahitaji kuachia. Nimemfunga sana, nahitaji kuachia. Nchi nayo inachoka. Mali walipofunga maisha yako, hiyo nchi ichoke sasa. Iachie ndoa yako, iachie biashara yako, iachie kazi yako, iachie mafanikio yako, iachie kazi yako, iachie vyeti vyako, iachie kuajiriwa kwako, iachilie shule yako, iachilie amani yako, iachie kwa jina la Yesu, iachie gari lako, iachie nyumba yako, iachie watoto wako, iachie elimu yao, iachie elimu yao, iachie elimu yao, iachie elimu yao. Iseme nimechoka, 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 nimechoka kumfunga Jennifer, nimechoka kumfunga Magota, nimechoka kumfunga Eri, nimechoka kumfunga Mata, nimechoka mimi, nimechoka, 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 nahitaji kupumzika, nimechoka. Ya. Ninatangaza kwa jina la Yesu, nchi ichoke, iachie kilicho chako, nchi ichoke, iachie kilicho chako, nchi ichoke, iachie kilicho chako. Sema amina, sema amina. Kuanzia usiku wa leo tunalazimisha nchi kuachia kwa njia ya kusema tumechoka, kwa njia nchi inasema tumechoka. Wamefika kaburini, oh, kaburi litasema nimechoka, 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 nimechoka mimi, nimechoka mimi, nimemfunga sana, nimechoka, niachieni sasa, niachie, niachieni, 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 nataka kumupa vilivyo vyake. Waanze kupokea kilicho chako kwa jina la Yesu, waanze kupokea kilicho chako kwa jina la Yesu, waanze kupokea kilicho chako kwa jina la Yesu. Yesu akurudishie kilicho chako kwa damu ya Yesu. Naona nchi inatapika kwa jina la Yesu. Nchi ianze kutapika, nchi ianze kutapika, nchi ianze kutapika. Anja, nasema nchi itapike, nchi ichege, itapike, itapike. Nchi itapike. Nchi inasema nimechoka. Mungu anasema nchi inachoka, inahitaji kutulia. Kwa hiyo kama mali walizika kitu, maombi tuliyoomba yote inaachiliaka moto, inapiga, inapiga roho, nchi imeshikilia. Leo nchi itasema haya maombi haya leo sitaki shida. Jamani, na vitapika. Kama ni kuzika, tafuteni sehemu nyingine.
Kwa leo hapa mimi naachia. Bwana amefanya neema hii, atafanya nchi choke ili nchi iachie kilicho chako. Unajua mtu akisha kuchoka unaweza ukachukua vitu vyote bila kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo Mungu anachofanya ni nchi choke ili uwe huru kuchukua vilivyo vyako. Mambo ya Mungu ni mazuri sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Anasema nayo nchi itulie, inachoka nayo ifanyeje? Itulie. Nchi itulie. Hiyo nchi haiwezi ikatulia kama haijanipa maelfu ya watu waliopo Mzinga hii, nyoyo ya watu waliozikwa Mzinga hii, wamewafunga katika ulevi, wamewafunga katika uzinzi, wamewafunga ili wazidi kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kama nchi hii ya Mzinga haijaacha, haitatulia kimya mpaka itaacha wanawake, wanaume, wazee, watoto waje mahali hapa. Nasema mpaka nchi kama haijaacha, maombi yataendelea, tutalazimisha nchi kuchoka. Oh, sema nitailazimisha nchi kuchoka. Yaani utaipiga nchi mpaka nchi sema naacha. Kumbe nchi inachoka. Eti tumeenda kumzika kaburini, oho, kaburi lenyewe linachoka, halitashikilia, linachoka. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Unajua kaburi, nchi ya Israeli ilikuwa imeshazoea kupokea mili ya watu wengi, ikapokea matajiri wakina Ibrahimu, Isaka, wakina Yakobo, nchi. Sasa siku moja sasa nchi ikampokea mtu mmoja anaitwa Kristo. Siku ya kwanza nchi ikajilazimisha, ikasema acha nishikilie. Siku ya pili nchi ikasema hapa. Siku ya tatu, wewe huyu simuwezi bwana, nenda. Ingawa waliweka kijiwe kikubwa kuzuia, nchi ikasema mimi huyu jamaa haikai humu ndani, nimechoka kwa siku hizi mbili tu, nimechoka. Wewe bwana ondoka hapa, niache na amani yangu. Yesu Kristo wa Nazareth, Yesu Kristo wa Nazareth ndiyo huyu ambaye ninayokuambia. Siku ya kwanza nchi ilituna ikasema mimi ndo mimi. Siku ya pili, siku ya tatu ikasema tunaachia, tunaachia, tunaachia. Nami natangaza kwa jina la Yesu, aliye ndani yako si ni Yesu Kristo, aliye ndani yako si ni Yesu Kristo. Kwa sababu umefika mahali hapa, acha ardhi ikakutoe katika jina la Yesu. Acha ardhi ikakutoe katika jina la Yesu. Acha ardhi ikakutoe katika jina la Yesu. Ardhi imekupa sana maumivu, huu ni muda wa ardhi kukupa sasa furaha. Ardhi imekupa sana kushindwa, huu ni wakati wa ardhi kukupa sasa kuweza. Ardhi ilikupa sana kuanguka, huu ni wakati wa ardhi kukupa kusimama. Natangaza katika jina la Yesu, neema hii iambatane na maisha yako, neema hii iambatane na maisha yako, baraka za Bwana ziambatane na maisha yako. Sema tena amina katika jina la Yesu. Usiku bila wewe kujua, pale pale kwenye kiwanja chako ikachie katika jina la Yesu. Leo unatoka mpya, leo unatoka mpya, leo unatoka mpya, leo unatoka mpya, leo unatoka mpya. Ardhi inachoka, inachoka kabisa. Ardhi inachoka. Hapana, hapana, imezidi kwa sasa, imezidi. Umelaani sana sana sana, lakini kwa hapa imezidi. Hii biashara amejitahidi, kakopa hivi na huko, kajitahidi, miaka imezidi. Leo ardhi itasema jamani, namwachia, namwachia huyu aende akafanye mambo yake. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo ardhi nayo ina siku ilipozaliwa na ina siku ambayo itakayokufa, manake itakuwa sasa. Sasa angalia kitu. Tusome katika kitabu cha Mwanzo na utaelewa. Ardhi, Mwanzo 2 mstari wa 1. Angalia Mwanzo 2 mstari wa 1. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi. Nchi na pia na nini? Elewa. Kwa hiyo kuna vizazi vya mbingu, kuna vizazi vya nchi. Kwa hiyo nchi inazaa, kwa hiyo na chochote kinachoishi lazima kife, lazima kipotee. Kuna mtu amenielewa vizuri? Twende katika Ufunuo 21 mstari wa kwanza hadi wa. Biblia inasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari. Umenielewa vizuri? Hiyo ardhi ulionayo, unayoiona hii haitakuwepo tena. Kuna wakati nayo ina muda, ina kikomo. Kwa hiyo Mungu hapo mwanzo Mungu kaumba mbingu na nchi. Kwa hiyo Mungu amempa mbingu miaka ya kuishi, ardhi miaka ya kuishi. Kwa hiyo muda utafika, ardhi tunayoona haitakuwepo tena, mbingu tunayoona haitakuwepo tena, kwa sababu Biblia inasema katika Mwanzo wa kwamba hivi ndivyo vizazi vya mbingu. Mtu mmoja anasema amen. Na nchi. Kwa hiyo manake mbingu ilizaliwa, ikaumbwa, nayo ikazaa vitu vingi. Ardhi nayo Mungu aliizaa, naye akaiumba, nayo ardhi ikazaa vitu vingi. Kwa sababu kumbuka, katika ardhi ndipo Mungu aliposema na ardhi ikatoe miti yote yenye matunda isiyo Katika ardhi. Kwa hiyo wanaposema vizazi vya ardhi ni vitu vyote ambavyo vilivyotoka katika ardhi mpaka mwanadamu. Kama vile mwanadamu ana mwanzo na ana mwisho, na mwanadamu ametoka kwenye ardhi naye anakufa, ndivyo ardhi pia ilivyo. Ipo siku ardhi tunayoiona haitakuwepo tena, mbingu tunayoona haitakuwepo tena. Katika hapa nataka kuambia kitu kimoja, mama, dada yangu, kaka yangu pendwa katika Bwana, unahitaji kuokoka, unahitaji kumjua Kristo. Ni njia pekee itakayosababisha ulinzi wa maisha yako. Vyote tunavyoviona vinapita na tumesoma hapa, vina mwanzo mpaka vina mwisho. Kwa hiyo mbingu unayoiona ina mwanzo na ina mwisho. Ardhi tunayokanyanga leo ina mwanzo pia na ina mwisho. Kwa hiyo vile we mwanadamu una mwanzo na una mwisho, ndivyo hiyo ardhi ina mwanzo na ina mwisho. Kwa hiyo unahitaji kuandaa maisha yako ili kwamba katika ardhi mpya uwepo na katika mbingu mpya uwepo. Ndio maana unahitaji kuwa kiumbe kipya ili uje kuishi katika ardhi mpya na katika mbingu mpya. Unahitaji uokoke ili uishi katika ardhi itakayokuja mpya na ardhi itakayokuja nzuri, ardhi nzuri yenye amani, ardhi ambayo hakutakuwa bahari, hakutakuwa bahari, ni ardhi kama ardhi yenye utajiri wa kutosha, yenye mafanikio ya kutosha, mali ambapo watu hawatazeeka, mali ambapo watu hawatazeeka, mali ambapo watu hawatalia, mali ambapo watu hawataanza kuhangaika. Hapana kujidai bado mimi ni kijana siwezi nikaokoka. Hapana, unahitaji kuokoka sasa. Haujui kesho ni ya wapi. Unaweza ukapata ajali ukafa. Ni kweli tunakataa roho ya mauti, tunakataa, lakini Bwana anaweza akaamua akakuondoa kama yeye atakavyo. Unahitaji kujiandaa sasa hivi kwa ajili ya maisha yako baadaye, kijana. Hata kama sasa Bwana akiamua kunichukua atukuze Bwana, lakini sifi mpaka nione maelfu ya watu wametanda hapa, sifi mpaka nione ardhi ya Mzinga, nione mawaziri wakija mahali hapa, ardhi ya Mzinga iliyotukanwa sana, waliojua ni ya walevi hii, hiyo ardhi ninaona kabisa, nakwambia, nitaona mawaziri wakiingia mahali hapa, wabunge wa nchi wataingia mahali hapa, mawaziri kutoka nchi za mbali wataingia mahali hapa, watasema kwa nini? Wasema kule Mzinga kuna ardhi yenye baraka. Hiyo ardhi ni ya baraka, hiyo ardhi ni ya baraka, hiyo ardhi ni ya baraka. Hata kama wamesema Mzinga ni ya walevi, Mzinga sio ya walevi, Mzinga ni ya wale waliokoka, waliomjua Bwana na waliomjua Bwana. Ndio maana wakati nilipoanza huduma Mzinga, nikaimba nyimbo moja nikasema, Mzinga ni ya nani? Mzinga ni ya Yesu, siyo ya wachawi tena. Mzinga ni ya Yesu, siyo ya waganga tena. Mzinga. Nyimbo ile nilikuwa natabiri kwa ajili ya kuonyesha wachawi na waganga katika Mzinga hii ya kwamba sio ya kwenu tena, hii Yesu ndo anamiliki tayari. Kwa hiyo nilikuwa tayari naandaa kitu kwa ajili ya wewe. Unaona pale ulipokaa wewe, maelfu wanakuja kwa sababu wewe ni baraka. Bwana amefanya kwamba hiyo ardhi iwe baraka yako, na kwa sababu umeingia kwenye ardhi ya Mzinga hii, mahali palipo na huduma hii, Mungu aliyofanikisha huduma hii anakufanikisha tayari. Haujanielewa? Mungu aliyofanikisha huduma hii amekufanikisha tayari. Mungu aliyofanikisha huduma hii amekufanikisha tayari. Nasema wewe si wa kawaida, wewe si wa kawaida, wewe si wa kawaida, wewe si wa kawaida. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini kwa haraka ili nimalizie. Kitu gani ambacho Mungu alichompa mwanadamu ili alime? Chukua, kuna mfano mdogo nitaleta, msiniwazie vibaya. Kosa alichukua 30 ili kwamba nifishe kitu hapa kitakachotusaidia. Hivi naweza kupata kisu, waliwe kila kitu. Chukua kwenye sahani ofisini hapo, weke kitu kidogo nataka kueleza hapo. Amen. Biblia, Mungu amemuumba mtu ili huyu mtu awe mkulima, mtu wa kupanda. Sisi wote ni wakulima? Hapana, sisi wote si wakulima. Lakini sasa somo waje kwangu? Hapana. Mungu anachopenda ni kwamba uwe mtu ambaye unayojishughulisha. Kwa hiyo Mungu akatupa nchi iwe tuwe watu wa kuifanyaje? Kujishughulisha. Uwe mtu wa kufanya kazi. Jitahidi ufanye kazi. Jitahidi uwe na kaa nyumbani kwako. Jitahidi safi sana. Jitahidi uwe na kitu chochote cha kufanya. Jitahidi kwamba ufanye kazi. Jitahidi ya kwamba uadiliwe. Yaani Mungu anataka ufanye kitu. Kuna mtu anasema amen. Yaani Mungu anataka uwe kazini, ufanye kitu vizuri sana kabisa. Ndicho Mungu anachokitaka yeye. Sasa naomba tusome kitabu hicho cha Mwanzo 1, Mwanzo 2, Mwanzo 1:29 mstari wa 30. Naomba mtu mmoja nisome. We Andrew haraka tembe wo.
Wewe lazima jeshi. Jeshi. Tuendelee, tuendelee.
Nasema Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti,
Ndio. Tazama. Aha. Ndio. Chakula cha kwanza cha mwanadamu ni nini? Nataka tujifunze hapa vizuri ili tutakapoingia kuomba uombe na kitu cha maana. Chakula cha mwanadamu ni nini? Kwa Biblia inasemaje?
Kila mche utoao
Kila mche unayotoa nini? Mbegu. Ehe, twende.
ulio juu ya uso wa nchi yote, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Ndio. Wanadamu wamemwandikia yale matunda yenye mbegu. Ndio hivyo, mti wenye mbegu na matunda yaliyo na mbegu pia. Lakini wanyama wamewaandikia wale nini? Na kuna kitu nataka hapo unielewe.
Na chakula cha kila mnyama wa nchi, na cha kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai.
Tuendelee. Mnyama wa nchi. Njoo swali. Ehe.
Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo.
Wewe 6 wewe, mbona unasoma Kiswahili kama mtu unatoka nani? Angalia. Ninaleta mfano ili unielewe vizuri na tutaomba kwa nini nafanya hivi. Mungu anasema hivi, nimewapa tunda lolote lenye mbegu. Lakini kazi ya Adamu ni nini? Ni kulima na kutunza bustani. Si ndio hivyo jamani? Sasa yenye mbegu ndani. Kwa hiyo kazi yangu ya mkulima ni nini? Ninapokata kwa kisu, nimepewa, Mungu ameumba kila kitu, akakusha kila kitu kawa na matunda. Lakini anapomweka Adam anamwambia hivi, utakachotaka kula wewe ni tunda lolote lenye mbegu na tunda lolote lililo na mbegu ndani. Amen. Sasa hicho ndio kitakuwa chakula chako. Sasa ninakupa mfano. Katika hii orange nilio nayo, chungwa nilio nayo, ndani yayo kuna mbegu. Nani ambaye anayokulaka hii anakula na mbegu? Kwa hiyo kazi ya Adam ni nini? Ninapokunywa hii ni lazima nitunze mbegu. Mimi nirudishe tena kwenye nini? Kwenye ardhi, ili kwamba ichipuke tena. Lugha ya Mungu hapa maana yake nini? Nataka unielewe vizuri. Asante Yesu kwa ardhi ya Tanzania imebarikiwa. Amen.
Mtu hadi anatamani.
Kwa sababu naona kijana ananiangalia. Amen. Kwa hiyo kile Mungu alichokifanya ni kwamba mimi tunda nifanyeje? Nile. Lakini mbegu hii Mungu hajapenda nile mbegu. Anachotaka ni hizo mbegu nirudishe tena katika nini? Katika ardhi. Watu wengi huwa wanajiuliza kwa nini tunafanya biashara makazi fanikiwe? Kwa sababu wewe unakulaka na chungwa na mbegu vyote wewe unafanyaje? Utakutaje? Sasa nitakueleza maana yake nini. Mtu mmoja anasema amen. Tuko katika kujungamanisha na uchumi wa nchi. Mtu mmoja anasema amen. Kwa sababu ili uitwe mkulima inahitaji uwe na shamba na zaidi uwe pia na mbegu. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Na kwa mbegu ndipo utapata miti nyingi, miti mingi ambayo ya kila aina. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Sasa kila kitu wanakula chungwa na mbegu vyote wanamaliza. Sasa ukisha kula hivyo unapanda nini tena? Unakuwa maskini. Nchi haijakunyima uzuri wayo. Hapana, wewe ndio umejifanya kuwa maskini. Ndio maana hata watu wale ambao ni wakulima huwa wanatoa kwenye mahindi yao, wanahindi special, wanaweka pembeni kusudi hata watakula yote, yale yatabaki madogo ili warudishe ardhini. Mkulima anayokula mahindi yote, huyu ni kichaa. Sijui kama mtu amenielewa. Huyu mtu ni kichaa kwa sababu hatakuwa na mahindi mengine ya kurudisha kwenye ardhi. Maana yake huyu mtu amefilisika, ingawa shamba lake linaweza likampa unono, hawezi akapata kwa sababu si mafuta ya upako yanaweza akachipusha mahindi mahali ambapo hujapanda mahindi. Hawezi ukachukua mafuta ya upako ukafika na chumvi za upako ukafika kwenye shamba ukaweka kwamba hapa ninaweka baba maharage ya chipaka. Sema tu ndege mwenyewe akipita na maharage yake ikianguka hapo. Kwa hiyo watu wengi huwa wanafanya hivyo, wanatamani, tunatamani tufanikiwe. Nchi mbaya, nchi maskini, sisi sijui nini na nini. Watu wengine ndio wanafanikiwa, watu wengine wana siri. Wao wanapokula hawali mbegu. Unajua mbegu ni nini sasa? Sasa sikiliza. Jana. Naona naweza nikala parachichi, ila na kitu ambacho ili mimi kupata jamani inahitaji hii rudishe katika. Sasa wewe ndivyo watu wengine, watu wana mbegu za mafanikio ya uchumi wao matumboni mwao, lakini wanasema nia na wachekea watu wengi. Tanzania, mimi niende tu Marekani, huku ndo nitaenda kufanya. Hata Marekani kuna watu wanalala nje. Marekani huko kuna watu wanalala nje. Marekani huko kuna watu pia wanateseka. Nataka nikupe kitu kitakachofanya nguvu yako. Mtu mmoja anasema amen. Nitakapokula lazima ujue ya kwamba usile mbegu kwa sababu ni mafanikio. Mafanikio yako kile ambacho Mungu anachoita fungu la kumi ni mbegu ambayo unayoitoa katika chakula Mungu alichokupa. Angalia, unapoenda kupanda, haupandi kwa ajili ya Mungu, unapanda kwa ajili yako mwenyewe. Sasa wewe unakulaka kila kitu, wewe unakula kila kitu, hata shukrani wewe hukalake naye. Kime imeingia. Hata shukrani wewe hauna. Hakuna Sadaka yoyote na wewe unaifanyaga kwa Bwana. Sasa wewe unapanda kitu gani? Kwa sababu kile unachokifanya, kile Mungu anachokupa, Mungu amekupa 20,000. Ile 2,000 unayoitoa kwa ajili ya la kumi ni mbegu yako umejipandia mwenyewe katika shamba lako kwa ajili ya mafanikio yako mwenyewe. Yawezekana ukaona maisha yakawa magumu na nini. Hapana, kumbuka ya kwamba kile ulichokipanda bado kinafanyaje? Kinachipuka. Yawezekana unasema mbona tuwaka, lakini mbona sioni maendeleo? Hapana, Mungu anajua kile ulichokifanya. Umepanda, vumilia, utakuja kuona ya. Ndio maana Mungu akasema nimekuweka kwa ajili ya wewe kupanda, kulima na kutunza. Kwa nini kutunza? Kwa sababu vitamea, vitakuwa. Kuna watu wanatamani ya kuharibu. Sasa wewe uwe mlinzi wa kile ulichokifanya. Watu wengi pia wanapanda maombi sawa, lakini hawayamalizi, hawayalindi. Leo huko kwa Apostolic maombi umeomba, Baba Yesu, ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu. Umepanda mbegu ya maombi ya ndoa, kesho yake niko kwa nani? Kwa mbingu njano, sijui ya njano, huku tena umeenda mbingu yenyewe. Sasa sisi wapi tutanyeshia mvua ya kuchipusha baraka zako? Ndio maana nimekuambia unapopanda linda, linda kile kitu umepanda pale, linda pale ulipopanda, linda kiko pale, panda, linda, utaona maendeleo ya ulichokifanya. Katika hii Mungu anataka kufundisha Adam, usiwe mtu wa kutangatanga, usiwe mtu wa kuhangaika hangaika. Ukishapanda maombi yako, tulia mahali pale, utaona yale maombi yatavaa mwili. Hapana kukimbia kimbia huko, hakuna Yesu. Yesu yupo. Mungu anasema panda, tulia, linda. Sasa wakati ulipo, ndio maana kuna watu tumeona wengi sana hapa, kila anaweza akaondoka, baraka yake inakuja kwa Mungu. Nani anayekuwa mlinzi wa ulichokipanda? Nani atakayolinda kile ulichokipanda wewe? Aya, wewe kila kitu wewe una Sadaka ni wewe. Nina mambo mengi sana. Leo nataka kuambia kitu kimoja. La kumi, Mungu hali unapanda mwenyewe katika shamba kwa ajili ya maisha yako. Maana Yusufu akamwambia mfalme Farao, sikiza mfalme na atakayofanya Wamisri wanapovuna nafaka zao watoe 5% waeke kwenye ngala yako. Ndani ya miaka 5, miaka 7 ya mafanikio yale, kwenye miaka 7 ya njaa utakula ile 5%. Wakaanza kutoa 5% zao katika zao. Wakati miaka ya njaa imekuja, walienda kuangalia, walipe kile kile walikuwa wanakeka wao. Yusufu akili yake inaweza tu kwamba lindeni, linda. Ndio maana watu wengi wana shida Tanzania, ila wewe hula paka, wewe unakula paka na mbegu. Katika ardhi yako kuna kitu gani? Katika ardhi yako kuna kitu gani? Wewe umepanda hela tu kwa kununua parachichi ya upako kwa 15,000. Wewe unafikiri umepanda wapi? Umepanda bustani ya maparachichi. Huku ulipopanda ni kwenye bustani ya maparachichi. Chungwa ile chungwa, magonjwa tena kimbia. 50,000 kimbia haraka. Kakimbie. Ukanunua chungwa. Umepanda kwenye shamba la mwenye chungwa. Hujapanda kwa Bwana. Hapana kumsumbua Mungu wetu, baba yetu, ya kwamba hanitendei. Hapana. Mungu hauzi machungwa. Narudia tena, Mungu hauzi machungwa. Mungu hauzi parachichi. Mungu hauzi miogo. Mungu si maskini. Mungu sio maskini. Yeye ndio kila kitu. Anaposema ya kwamba toa 10% yako, toa sadaka yako, ni kitu unachokipanda mwenyewe katika shamba lako kitakacho kuja kusaidia baadaye. Ndio maana Kornelio alimwambia sadaka zako na maombi yako vimekumbukwa. Maana vimefikia katika level ambayo unaweza ukala matunda sasa. Unahitaji kupanda pia na unahitaji kuwa mtulivu. Unahitaji kutoka katika hali ya kuhangaika ili kwamba uone maendeleo katika maisha yako, ili kwamba uinuke katika maisha yako. Unahitaji kutulia ili uone maendeleo na mafanikio. Mtu amenielewa vizuri sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapokupa kile ambacho ulichonacho, Mungu anapokupa kile ulichonacho, kazi ile unayoifanya, kile unachokipata, hapana kusema mpaka ni kidogo. Hapana, unajiumiza mwenyewe, haumuumizi Mungu. Unajiumiza mwenyewe, haumuumizi Mungu. Ni wewe mwenyewe unajiumiza, kwa sababu unakula mbegu ile ambayo kesho yake ingekupa matunda. Ndio maana Mungu akaachia wanyama wawe wale nini? Majani, kwa sababu majani yanachipuka ovyo ovyo. Anasema ndege wa angani wale majani, miche hivi hivi vinachipuka ovyo ovyo, lakini hivi matunda, mbegu inahitaji kazi. Inahitaji kazi. Inahitaji kazi. Kwa sababu mali unapopanda mbegu yako, kumbuka ya kwamba kuna watu watakuja kushambulia. Kuna watu watahitaji kuja kushambulia mbegu yako, kushambulia kabisa miti uliyoipanda kusudi waharibu kila kitu. Lakini Ili adui yako atakapokuja akute wewe ni mlinzi wa lile jambo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mafanikio yetu yako hapo, maendeleo yetu yako hapo. Unahitaji kuwa hivyo ili kwamba ardhi izidi kuwa. Wewe wenzako wana waganga wa kienyeji. Siku moja sijui nilikuwa naongea na mtu nimeshamsahau. Alikuwa ananiambia kila Ijumaa kuna sehemu wanachinja mbuzi sijui 100. Jana moja aliniambia 100 kila Ijumaa ni Waarabu wanachinja, nasambaza damu na hivi na hivi, wanafanya biashara sijui wana manini ya makorosho sijui ni nini na nini vingi sana. Kuna watu wana vitu kama hivi. Mwenzangu na mimi mwanangu katika imani, wewe utendaje sasa? Shamba lako lipi? Shamba lako wewe lipi? Wapi unapopanda wewe? Wapi palipo akiba yako? Ni wapi palipo akiba yako? Akiba yako iko wapi? Akiba yako iko kwenye sherehe. Eti mtu ana uwezo wa kwenda kutoa 200,000 kwenye sherehe. Mama yoyo yoyo nyekundu tu. Anatoa, anatoa, anacheza. Watu mama yule ile. Angalia sehemu unapoenda kupanda wewe, utakachokuja kukivuna ni maneno ya watu. Sasa alikuwa anatoa tu 200,000 take kwenye sherehe, tumemwisha. Angalia alitaka tu 200,000. Umeona unavyo kwanza upokee. Eti watu wanaanza kunisema leo nilikuwa nawasaidia. Ulikuwa unawasaidia watu, ulikuwa unajionyesha kwenye sherehe. Lakini waliofanya katika Bwana hawapotezi. Waliofanya katika Bwana hawapotezi. Unahitaji uchungufu, panda katika Bwana. Jitahidi kabisa, usile kila kitu. Usile kila kitu. Mungu amekupa nchi, fanya hivyo kadri ambavyo unavyofanya kazi yako katika hiyo nchi. Ibariki nchi, nchi itakupa matunda yake, itakupa 50,000 uliyoipata, 5,000 tu Mungu anaiomba. Unapoitoa si kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili ya afya yako wewe, ni kwa ajili ya biashara yako mwenyewe, ni akiba yako mwenyewe. Yaani unafanya akiba yako mwenyewe, isipokuwa shetani hataki. Unajua kazi ambayo shetani alichofanya kwa watumishi wengi, kubuni vitu gani wanaweza wakauzia watu kuliko watu kufanya kwa ufahamu. Yaani mtu kabuni, nilimwona mpaka mtu mmoja, nitaja jina, mtu ambaye tulikuwa tunasimama tunafundisha vizuri neno la Bwana, hakuna eti. Baadaye nikaona ana hizi zinaitwaje hizi bracelet zile za plastiki zile, ameandika pale Jesus my, sijui Jesus my Lord, sijui my nini, my protection, sijui vitu. Anauza 15,000, 15,000. Nikasema hiki jamaa huyu nakimbia, huyu nikikaa pamoja naye mafuta haya ya uongo yataambatana pamoja na mimi. Angalia, ndio kitu watu wanachopenda. Hapana, unahitaji kujua hiki jioni ya leo ili uone uchumi wako ukistawi. Hauhitaji kudanganyika, unahitaji kujua hiki leo ili uchumi wako ustarehe. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Mungu akubariki. Toa. Oh, shangilia. Rudi kwenye ile biashara. Usikate tena tamaa. Rudi, fanya biashara. Mungu atakusaidia. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Rudi, fanya tena biashara yako. Usikatae kazi kwa sababu ya pesa ndogo. Fanya kwanza hiyo hiyo. Bwana atafanya neema kwa ajili ya maisha yako. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Hebu shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Natamani tuingie kuomba jioni ya leo. Natamani tuingie kuomba jioni ya leo. Lakini tutaomba kichache na baadaye nitatoa mambo mawili matatu ambayo Mungu amenieleza kwa ajili ya watu mahali hapa. Mwanzo 28 mstari wa 28 nitaomba, nitasoma. Muda nchi idumu kwa majira ya kupanda na kuvuna. Kama nchi inadumu, kuna majira ya kupanda na kuvuna. Bado majira ya kupanda na kuvuna yapo. Mtu mmoja sema amen. Bado wakati wa kuvuna upo. Majira ya kupanda na kuvuna bado yapo. Nchi bado inadumu mpaka sasa, bado ipo. Kama bado nchi ipo, kuna majira ya kupanda na kuvuna. Kuna majira ya kupanda na kuvuna. Usivunjike tena moyo. Wewe ulikuwa unakataa kwenda kutafuta kazi ya kwamba watu walikuwa wakupe kazi. Kuanzia sasa tutakapotoka hapa, usikate tena tamaa. Nenda tafuta kazi, Bwana atakupa. Ni majira yako ya kufanya kazi, kwa sababu bado Mungu hajakomesha nchi, bado nchi ipo. Katika Mwanzo 8:22 anasema ya kwamba majira ya kupanda na kuvuna bado yapo, majira ya kuajiriwa na kupata kazi bado yapo. Mtu mmoja anasema amen. Ulikuwa umeshakata tamaa, usikate tena tamaa katika jina la Yesu Kristo. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mtu mmoja anasema amen. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jioni ya leo Na uhitaji watu ambao nitakayowaombea, watu ambao nitakayoanza nao katika kupanda katika shamba hili leo kwa ajili ya maisha yao, kwa ajili ya biashara zao, kwa ajili ya ndoa zao, watakayopanda kwa imani, watakayoamini kabisa kwa kufanya kitu hivi, kitu hichi. Nami najua nitamwomba Mungu kwa ajili yao, Mungu wangu atawatetea na Mungu atawasaidia. Kama upo tayari ya kwamba mpaka Jumapili ijayo, Jumamosi ijayo utamtolea Bwana 100,000, naomba usimame juu mahali ambapo ulipo. Amen. Kama upo watu 10 tu, 100,000 na basi. Kama upo simama juu mpaka Jumamosi kwa ajili ya nchi yako mwenyewe. Sogeni mbele. Najua mpaka mama, moyo wangu unaumia, ila umenunua hiyo kapeti na unaamua tena kutoa hiyo hela. Mpaka kama simtumikie Mungu katika nchi hii. Mungu wa neema. Mungu awabariki. Nendeni. Jumamosi nitaomba na nyinyi. Naomba kusimama juu tuombe. Natamani tuombe, na utaomba kutoka ndani ya moyo wako. Utaomba kutoka ndani ya moyo wako na uhakika kabisa, na utapiga makofi yako. Maombi yetu yatachosha ardhi ili ardhi iachie. Maombi yetu yatachosha ardhi. Utaachilia moto katika ardhi. Utaachilia moto katika ardhi. Utaachilia moto katika ardhi mpaka ardhi iachie, mpaka ardhi iachie kile ambacho kilichokuwa kimemezwa, mpaka ardhi iachie kile ambacho ardhi iliyokuwa imemezwa. Mtu mmoja anasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu oh inanena mema. Oh inanena mema. Oh inanena mema. Oh inanena mema. Oh damu. Oh inanena mema. Oh inanena mema. Oh inanena mema. Oh damu. Oh inatutakasa. Oh kwenye ardhi yetu. Imanda ya babosha ya mababa kata ya bosha. Rebabosha ya baba. Ikata ya baba bakara bosha. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Ramasha baba baba. Dondo shayaba inanena. Hebu tuombe. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, Mungu wa rehema, Mungu wa neema, jioni ya leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu wa baraka, Mungu wa neema yote, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, umeniambia kwamba ardhi inachoka, inahitaji kutulia katika jina la Yesu. Mahali popote, ardhi yoyote niliyokuwa natajwa, niliyokuwa nimefungwa, niliyokuwa nimezikwa, ardhi yoyote iliyokuwa imenishikilia, kuanzia sasa katika damu ya Yesu ninatangaza, ninatangaza roho ya uchovu iambatane na hiyo ardhi, ikatapike, ikatapike kilicho changu, ikatapike vilivyo vyangu katika jina la Yesu. Piga makofi yako, anze kuomba sasa. Omba katika damu ya Mwana-Kondoo. Piga makofi yako, omba katika jina la Yesu. Ramasaka rekandorobosha remakatoria baba rimakandorobosha ramasakatoyaba remamamashakaba. Hebu anza kuomba sasa. Rekandara baba, ninaachilia e Bwana, pandisha maiki yangu.
Rimasakatoya baba, rikandoroboshekete, rimasakatoya baba, remasakatoya baba, rimakamantorobobo, rimasakatoya baba, ongeza leo, rikasoto, rimasotoya baba, rimakapatoya baba, rikandoroboshakaba, rikandoroboshakaba, ramasakatorobobo, rimasakatoya baba, ramasakatoya baba, rikandoroboshakaba. Anza kuomba kwa jina la Yesu. Ninaachilia Bwana, ninaachilia sasa, hebu anza kuachilia sasa, ninaachilia roho ya uchovu, naachilia roho ya uchovu, naachilia roho ya uchovu, mahali popote ambapo maisha yangu yalizikwa, mahali ambapo ardhi yako ilikuwa imefungwa, omba kwa jina la Yesu. Ramasakato ya baba, ikandorobosha, rimasakato ya baba, ramasakato ya baba, omba katika damu ya Mwana Kondoo, piga makofi yako, omba, omba kwa jina la Yesu, omba kwa imani dada, omba kwa imani kaka, omba kwa imani baba, omba kwa jina la Yesu. Ardhi ianze kutapika katika jina la Yesu. Ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania, mahali ulipokuwa umezikwa, ardhi ya Tanzania, mahali ulipokuwa umezikwa, ardhi ya Tanzania, ikandoroboshaka, rekanda ya baba baba, ikandoroboshaka, walikuzika mahali, rekanda ya baba baba, walikuzika kwenu, katika kijiji chenu, walizika ndoa yako, wakazika afya yako, walikuzika kijijini kwenu, walikuzika mahali. Omba kwa jina la Yesu. Ramasakatoyaba, rimasakatoyaba, ramakatoyaba, rekatotoyababa, remasakatoyaba, rekatoyaba mama, rianda ramasaka, ramasakatoyaba. Omba katika jina la Yesu. Anza kupiga makofi yako, omba katika jina la Yesu. Mahali ulipokuwa umezikwa, mahali ulipokuwa umezikwa, uchawi uanze kuachia, uchawi uanze kuachia, uganga uanze kuachia, mizimu ianze kuachia katika jina la Yesu Kristo. Ardhi itapike maisha yako, ardhi itapike maisha yako, ardhi itapike maisha yako, ardhi itapike. Omba kwa jina la Yesu. Ramasakato ya baba, omba katika damu ya Mwana Kondoo, omba katika damu ya Mwana Kondoo. Piga makofi yako, omba, omba shujaa wa Bwana. Imandara masakaba, ekandoroboshakaba, ardhi ianze kutapika, itapike uchumi wako, itapike ndoa yako, itapike. Unahitaji ardhi itapike nini? Anza kutangaza sasa, itapike elimu yako, itapike vyeti vyako, itapike vyeti vyako. Ramasakato ya baba, ekandoroboshakaba, ramasakato ya baba, ekandoroboshaka, ramasakato ya baba, ramasaka baba, rekandoroboshaka, ramasakato ya baba, emandarabakapa, ramasakato ya baba, papa papa. Yandarabasakapa, rikandoroboshakapa, ramakatolieboko, rimasokotoyababa, ramasakatoyaba. Piga makofi yako, piga makofi yako, piga makofi yako, piga makofi yako, omba, omba katika jina la Yesu. Ramasakatoyaba, ramakatoyabakapa, rikandoroboshakapa, ramasakatoyababa. Omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu. Endarabasakapapa, ardhi ianze kuachia, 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 ardhi achia vitu vyako, ardhi achia vitu vyako, ardhi achia vitu vyako, ardhi ya Tanzania, ardhi ya Tanzania ikupe unono wako, ardhi ya Tanzania ikupe ndoa yako, ardhi ya Tanzania ikupe uchumi wako. Omba katika jina la Yesu. Ardhi ya Mbagala, ardhi ya Mzinga, ardhi ya Toangoma, mahali unapoishi, hebu anza kuomba sasa. Ardhi ya Kikalakala, ardhi ya Kikalakala, ardhi ya Mzinga A, ardhi ya Mzinga B, ekandoroboshaka, ardhi ya Temeke, omba kwa jina la Yesu. Rimasakatoyaba, walipokuwa wamezika, walipokuwa wamezika, walipokuwa wamezika, walipokuwa wamezika, walipokuwa wamezika, ardhi anza kuwaka moto. Rikandoroboshakaba, ekandoroboshakaba, yeyote alikuwa amezika, awe ni bibi mtu, awe shangazi mtu, awe ni shangazi mtu, awe ni bibi mtu, katika jina la Yesu Kristo. Ekandoroboshakaba, kilichokuwa kimezikwa, anza kuharibika sasa, anza kuharibika sasa, anza kuharibika sasa. Hebu mbona hujaomba? Piga makofi yako, omba. Ramasakatoyaba, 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 rimasakatoyaba, rakatokayababa, rikandoroboshaka, ramasakatoyababa, rekandoroboshakaba, yamasakayaba, rikandoroboshakaba. Ninaona moto wa Bwana, moto unatembea sasa. Mungu wa roho wa manabii, rikandoroboshakaba. Naona Bwana anafungua watu, rekandoroboshaka, rekandarabababa, rikandoroboshakaba. Naona makaburi ya Moshi yakifungua vinywa vyao, ninaona watu wa Moshi, rekandoroboshakaba. Naona makaburi ya Moshi yanafungua vinywa vyao, yanafungua vinywa vyao. Omba kwa jina la Yesu, omba shujaa wa Bwana katika jina la Yesu. Sitabaki kwenye ardhi, ninatoka kwa jina la Yesu. Rekandarabababa, omba katika jina la Yesu. Roho ya uchawi achia, rikandoroboshakaba. Omba katika jina la Yesu. Rekandarabababa, rekandoroboshakaba. Waza kulibariki nchi, bariki, bariki, bariki nchi. Nchi ya Tanzania ni baraka, nchi unayoishi, bariki, bariki. Unaishi wapi? Kama unaishi Mzinga, unaishi wapi Toangoma, unaishi wapi? Unaishi wapi? Hebu endelea kuongelea. Rekandoroboshaka, ardhi ya Ghana, ardhi ya Toangoma, ardhi ya Mzinga, ardhi yoyote, hebu anza kutamka sasa, ni baraka kwa ajili yako. Ramasaka baba.
La Yesu. Rima sakatu yaba ekandorobo shaka ekandorobo shaka. Anza kulibariki ardhi, bariki kwa jina la Yesu. Ninaibariki ardhi, ninaibariki ardhi, ninaibariki ardhi, ninaibariki ardhi, naibariki ardhi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu tulia, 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 tulia sasa, tulia, tulia, tulia kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu, wote ambao waliokuwa wameloga ardhi, waliokuwa wamelani ardhi kwa ajili ya maisha yangu, ardhi ya kwetu, ardhi ya kwetu nyumbani, ardhi bali ninapoishi, waliolani ardhi ili kwamba nisiendelee, walionilaania ardhi, waliloga ardhi, wakanena mabaya ndani ya ardhi, wakanena mabaya ili nisiendelee. Jioni ya leo kwa jina la Yesu naibariki ardhi, naibariki ardhi. Sikiliza, tutakuwa tunabariki ardhi na kuna watu wataanza kufunguliwa kuanzia sasa, lakini wewe endelea na kubariki ardhi. Watendakazi muwe makini sasa, kwa sababu kadri mtakavyoendelea kutaja ardhi imebarikiwa, Bwana ataendelea kuwafungua watu. Kuna watu wataanza kufunguliwa kwa sababu ardhi itakuwa imebarikiwa kwa ajili yao, na alama yao ya kufunguliwa ni alama tayari ya kwamba wametapikwa. Mtu mmoja asema amen. Si kwamba kama hujafunguliwa maana yake haujatapikwa, hapana. Wengine huwa kwa namna hii. Kuna watu watafunguliwa, kwa hivyo wengine watasikia miili yao inakuwa joto, wengine watasikiliza hatua kwa hatua namna ambavyo Bwana ataanza kutenda kazi. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa damu ya Yesu, sema kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo, jioni ya leo, naibariki ardhi, naibariki ardhi, naibariki ardhi, naibariki ardhi, ardhi ya Tanzania, ardhi ya mali nilipofikia, mali niliyofikia, mali ninapoishi, kwa jina la Yesu naibariki ardhi hiyo. Ardhi ni baraka, ardhi ni baraka. Hebu anza kuomba sasa, sema ardhi ni baraka, sema hii ardhi ni baraka, hiyo ardhi ni baraka, hiyo ardhi ni baraka, ardhi hiyo ni baraka. Ardhi hiyo ni baraka, ardhi hiyo ni baraka, ardhi hiyo ni baraka. Piga makofi yako, omba. Rima sakato yaba, ekandorobo shaka, rama sakato yaba, ikamandaroba kaba, ikandorobo rama sakato yaba, ekandorobo shaka. Ardhi ni baraka, ardhi ni baraka, hiyo ardhi ni baraka. Naibariki ardhi, ninaibariki ardhi. Ikandorobo shaka, walilani hiyo ardhi ili waendelee kuumwa, walilani hiyo ardhi ili waendelee kuumwa, waendelee kupoteza. Ekandorobo shaka, mchumba akifika tu nyumbani kwenu naye anakimbia. Ardhi ilikuwa imelaaniwa katika jina la Yesu. Anza kuibariki ardhi. Ekandorobo shaka, ekandorobo shaka. Mume akifika nyumbani kwenu kabisa, akifika nyumbani kwako anachukia nyumba yako, hataki hata wewe kuona. Ardhi yako imelaaniwa. Omba kwa jina la Yesu mama, omba kwa jina la Yesu kaka, omba katika damu ya Mwana-Kondoo. Rima sakato ya baba, ekandorobo shaka baba, ikandorobo shaka baba, ekandorobo baba, ekandorobo shaka baba, ekandorobo shaka baba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ikandorobo shaka baba, ekandorobo baba. Ardhi inatapika watu, ardhi inatapika watu. Endelea na kuomba sasa, ardhi inawatapika watu. Rima sakato ya baba, ikandorobo baba, ardhi inatapika watu. Omba kwa jina la Yesu. Rima sakato ya baba, eka mama mama mama, ekandorobo shaka baba. Omba, omba kwa jina la Yesu. Nimekwambia ardhi inatapika watu. Omba kwa jina la Yesu. Ardhi ya kichawi hiyo, ardhi inatapika watu, ardhi inatapika watu, ardhi inatapika watu. Ekandorobo baba, ekandorobo baba, ardhi inawatapika watu. Endelea kuomba sasa, ardhi inawatapika watu, ardhi inatapika watu. Ekandorobo baba, yandarabasakaba, ekandorobo shaka. Kama makofi yako, ardhi ikatapike sasa, ardhi ikatapike sasa, itapike maisha yako, itapike ndoa yako. Ekandorobo shaka, ardhi ni baraka yako katika jina la Yesu. Na ibariki hiyo ardhi, hiyo ardhi ni baraka, hiyo ardhi ni maendeleo, hiyo ardhi ni furaha. Piga makofi yako, omba, omba kwa jina la Yesu. Naona roho ya Bwana inatembea, naona roho ya Bwana inatembea, roho ya Bwana inatembea sasa, roho ya Bwana inatembea sasa, roho ya Bwana inatembea sasa, sasa. Yandarabasaka, ikandoroboshaka, ramasaka toya baba, omba kwa jina la Yesu. Roho ya Bwana inatembea, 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 roho ya Bwana inatembea. Ikandoroboshaka, walilani ardhi yako, ardhi yako ni baraka, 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 ardhi ya mafanikio, ardhi ya maendeleo, ardhi ya kustawi. Ikandoroboshaka, ikandoroboshaka, ikandarababa. Tazama familia yako, tazama ukoo wako, nani aliyeendelea katika ukoo wenu? Wote mnatambua mmefungwa kwenye ardhi, ardhi hiyo. Ekandoroboshaka, aliyejaribu kujenga nyumba naye akafilisika, aliyejaribu kujenga nyumba naye akafilisika, aliyejaribu kufanya kitu naye akafilisika. Hiyo ardhi ilikuwa ni mbaya. Omba kwa jina la Yesu, hebu itabiria ardhi, anza kuitabiria ardhi. Omba ndarabasaka, ikandoroboshaka, ekandoroboshaka.
Unapoishi mahali pale ni gereza. Kabilia hiyo ardhi. Imasakatayaba, mahali unapoishi wewe. Imasakatayaba, imakamantayaba, imasakatayaba, ramakatayaba, ikamorobosaka, ramasakatayaba. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu yako, omba kwa damu yako, omba kwa damu yako, omba katika jina la Yesu, omba, achia watu, ikamorobosaka, bariki ardhi. Endelea kuibariki ardhi, endelea kuibariki ardhi, ibariki ardhi, ibariki ardhi. Ramasakababa, remasakatayaba, rimasakatayaba, ramasakababa, ramasokotoya, ramakababa, remasakataya, remasokoto, ramasakababa, rekatorobosha, ramakababa, rimasakaba, rikandorobosha. Ninalitoa roho ya kichawi, roho ya kichawi iliyojificha katika ardhi mahali unapokaa kuanzia sasa, katika jina la Yesu, katika ardhi mahali unapokaa, roho ya kichawi katika ardhi mahali unapokaa, roho ya kichawi katika ardhi mahali unapokaa, roho ya kichawi katika ardhi mahali unapokaa, mahali unapokaa, mahali unapokaa, katika jina la Yesu Kristo. Sasa, sasa, katika jina la Yesu Kristo, ninasema sasa, ninasema sasa, ninasema sasa, ninasema sasa, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, endelea kuomba sasa, endelea kuomba, endelea kuomba. Rama mama mama mama, ardhi inawachia watu, ardhi inawachia watu, ardhi inaachia watu, ardhi ya kichawi, ardhi ya kichawi, endelea kuomba. Ramasakaba, rimasakaba, ekandalababa, ekandalababa, rimasakatoya, rimasakatoya, ramasokoto, rimasakato, ramasakaba, ekandorodosha. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ramasakaba, ramasakaba, rimasokoto, ramasokoto, ramamamamama, ramamamamama, ramamamamama. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu. Ardhi, ardhi sasa kuachia, ardhi sasa kuachia, ardhi sasa kuachia, ardhi iachie, ardhi iachie, ardhi iachie, ardhi iachie, achia hatua zako, achia baraka zako, achia mahitaji yako, achia, achia, achia katika jina la Yesu. Ardhi iachie, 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 achieni, ardhi iachie, ardhi iachie, ardhi iachie, ardhi ambayo ulipo ninaibariki, ardhi ya ukoo wako ninaibariki, ardhi ya kijijini kwenu naibariki, ardhi ya kijijini kwenu naibariki, naibariki hiyo ardhi ikawa mafanikio, naibariki ardhi, naibariki ardhi. Ramasaka, ramasaka, rababababasha, ramasaka, ramasaka, ekandara, nabariki ardhi, nabariki ardhi, nabariki ardhi, ardhi ya Mfinga, naibariki ardhi, ardhi ya Mfinga, ikawe baraka juu yako, ikawe baraka juu yako, ikawe baraka juu yako. Sasa, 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 endelea kuomba, endelea kuomba. Ramasaka baba, ramasokoto, ramasaka baba, ekandorobosha, ramasaka baba, ekandara baba, ekandorobosha. Naibariki hiyo ardhi, naibariki ardhi. Mahali waliposema hawezi kupiga chini, mahali waliposema hawezi kupiga chini. Sasa natangaza, ninatangaza juu, ninatangaza juu. Sasa, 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 mvueni pochi yake. Nani aliyosimama kule pembeni? Watu wanaona.
Tulia, tulia, tulia. Tulia kwa dakika chache. Tulia kwa dakika chache. Siku ya kesho, kabla sijaanza kufundisha, tutaomba sana. Nahitaji niwaachie mwende nyumbani. Kabla sijaanza kufundisha tutaomba sana. Ila Skola yule
Penda.
Anakutesa.
Anitesa.
Anakunyima chakula.
Sijawahi kumgusa huyu mtoto hata kwa mikono yangu.
Mama huyo. Basi tutaonana kesho. Hebu nani sasa? Sikiliza kwanza. Huyu binti si kwamba anatumikishwa, ila anafanya, isipokuwa ni kitu alicholazimishwa. Mtoto wake umemweka wapi? Hebu kae. Tutaonana kesho, ndo tutakuwa na maombi mengi. Mama, shingo, unaporibua kitu lazima. Ndio maana nilisema jambo la kwanza, nyumba yake ikaombewe kwanza, izungukwe kama walivyozunguka, kama mlivyozunguka nyinyi. Unaitwa nani?
Jina langu alilonipa mama yangu, alinipa jina Skola.
Skola. Pole.
Asante.
Hii chama unakipenda cha giza, cha kichawi?
Sikipendi.
Unampenda Yesu?
Kwa sababu nyumbani kwetu nilikuwa naishi na mama wa kambo, tulikuwa tunaenda kanisani.
Sasa uchawi nani alikupa?
Ila mama yangu mkubwa aliniambia hivi, bibi yako alikuwa mchawi, sijui alimuua mama yako mzazi.
Kwa hiyo mambo ya mama mkubwa haya. Kwa hiyo kasema bibi yako alikuwa mchawi, kwa mama mkubwa, kwa hiyo lazima akupe wewe la kwako.
Ila mimi nakataa. Nataka nimtumikie Mungu.
Mungu akulinde ungali hai, watunze watoto wako. Yaani Mungu akulinde ungali hai, watunze watoto wako. Kwa hiyo wametafuna, wanampandikizia sasa chuki ya kwamba bibi yako ndo kafanya. Kwa hiyo na wewe ingia ili na wewe una kumbe uongo. Aliyomla ndo yeye. Bora, nenda ukae. Nitakuombea kesho. Sawa? Unaitwa nani? Skola. Skola. Sawa sawa. Skola mwingine asije akajiona vibaya wao. Sasa sitaki uanze kuchonta mtu wewe. Sije ukaanza kunani vitu vya ajabu ajabu. Mtoto amesema sivitaki, nataka kumtumikia Mungu. Amesema mwenyewe, umesikia kwa masikio yako. Sasa wewe uanze kuona kale. Yaani ukichota tu hivi Bwana akuchote na kidole chake. Kwa sababu sisi wanadamu tu tunekalaga na tabia sana ya kuvunja mtu moyo. Kama wewe ulikuwa sio mchawi, wengine kama sisi, mimi nilikuwa mwizi. Hata mwizi na mchawi sio kitu kimoja. Sasa mbona Yesu kaniokoa? Mwizi kabisa, mwizi, mwizi tena mwizi. Lakini Yesu mwizi na mchawi sio moja hiyo. Kwa sababu mwizi anamwibia mpaka na mchawi.
Lakini Yesu kaniokoa jamani. Kwa hiyo usije ukamunani binti wa watu, hapana. Amesema na sitaki nahitaji kumtumikia Mungu. Kwa hiyo usimchote kwa kidole chako wala chochote, usije ukamvunja moyo. Huyu binti atakuja kusimama, atamtumikia Mungu kama anavyosema. Nenda ukae. Nilitamani ujue hicho. Sababu juzi nilikwambia kichwani kwako unaona kitu ile sikielewi. Nashindwa kukielewesha ni kitu gani kilicho kwenye kichwa. Mungu akubariki. Nenda ukae mama. Nitawatuma watumishi kesho, watakuja. Watakuja nyumbani kwako, watazunguka hiyo nyumba, kuna vitu watakavyovifanya. Mungu akubariki sana. Shangilia kwa jina la Yesu. Kama una fungu la kumi, karibu pia ubarikiwe.